Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa kipindi hiki maalumu. Karibu katika mfululizo wa vipindi vinavyoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Pamba hapa nchini Tanzania. Na siku ya leo tunamulika ni kwa kiasi gani serikali imejipanga kuhakikisha tija na uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo unaongezeka. Na siku ya leo tunazungumzia zao la pamba. Nitakupitisha tu mtazamaji uweze kujionea kwa karibu na kufahamu mbinu bora kabisa za kuongeza uzalishaji kwenye zao la pamba, lakini kanuni mahususi zitakazofundishwa hii leo na balozi wa pamba hapa nchini Tanzania Bwana Aggrey Mwanri, ambaye amepewa jukumu kubwa kabisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa anatoa elimu kwa wakulima katika mikoa yote inayozalisha zao la pamba. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, jina langu ni Matias Kanali, karibu. Na kwa kuanza tu mtazamaji, moja kwa moja na mleta kwako balozi wa pamba nchini Tanzania Mheshimiwa Aggrey Mwanri ili aweze kutoa elimu ya kina. Bila shaka una nafasi murwa ya kufuatilia na ukajifunza namna gani serikali imejipanga kuongeza tija na uzalishaji katika zao la pamba.
Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunaanza semina yetu. Pamba, ndugu wananchi, ilitungiwa sheria na ikatungiwa kanuni. Ukiangalia hapa utaona kwamba ni wakati ule tulipokuwa tunapanda pamba, tunarusha hivi, tunarusha hivi, alafu tunasema tutakutana wakati wa palizi. Habari imekwisha na mwendo ni huo, na watu wamekaa kwa muda mrefu sana katika hali hii. Lakini baadaye bodi ya pamba kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikafika mahali tukawa tunatumia kati ya mstari na mstari sentimita 90 na kati ya miche na miche au shimo na shimo sentimita 40. Mimea ambayo inaingia katika eneo kama hili, kama ni eka moja, yapata 22,222. Wenzetu wakajaribu kuangalia dunia inavyoendesha kilimo cha pamba, wakaipata taasisi ya utafiti ya Ukiriguru ikiwa inashirikiana na wenzetu wa Brazil. Kule wakagundua kwamba ekari moja kama hii wanapata kilo zipatazo 2500 eka moja. Misri wanafanya hivyo hivyo, Argentina wanafanya hivyo hivyo, Vietnam wanafanya hivyo hivyo, wanapata kilo zipatazo 2500. Kwa ajili ya kufanya somo hili lieleweke vizuri kwako, sisi hapa Bariadi tunapata kati ya kilo 150 mpaka 200. Wale wanapata kilo 2500. Na neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio hiyo. Kwa hiyo bodi ya pamba ikishirikiana na hiyo taasisi ya utafiti wakajiuliza kwamba ni nini kinacholeta hiyo tofauti. Wafanya utafiti kwa miaka mitatu. Bahati nzuri hata maeneo ya kwetu ya Bariadi yalikuwa ni katika maeneo ya majaribio. Wakaja na vipimo vipya ambavyo ni hivi anavyoonyesha mkulima wetu hapa mashuhuri, kwamba badala ya kutumia sentimita 90 kati ya mstari na mstari, tutumie sentimita 60 kati ya mstari na mstari, na badala ya kutumia sentimita 40 kati ya miche na miche, tutumie sentimita 30 kati ya miche na miche, kama anavyoonyesha kiongozi hapo. Ukishafanya hivyo kwa kutumia kamba, inaonekana kwamba miche yako inabadilika. Badala ya kuwa 22,222 inakuwa miche 44,444. Badiliko hili ni badiliko ambalo halijaenda katika mambo mengine ambayo tutazungumza siku ya leo, ikimaanisha kama ulikuwa unapata kilo 200 katika ekari moja, zinageuka kwa kipimo hiki kuwa 400. Sasa utafiti haukuishia hapo. Utafiti ukabaini kwamba wenzetu hawa tunaowazungumza wa mataifa haya ambayo yamepiga hatua wanatumia sana mbolea, na mbolea za aina mbili, mbolea za viwandani na mbolea samadi. Sisi hapa tunaozungumza wananchi, Mungu katujalia tuna mifugo.
Samadi imeonekana ni eneo moja ambalo tunajikita kwake, na samadi ina manufaa yafuatayo. La kwanza, samadi inarutubisha ardhi, yaani udongo, na udongo ukirutubika, maana yake ni kwamba mazao yatakayopandwa katika ile eneo yatafanya vizuri na yatastawi vizuri. La pili, samadi inakusaidia katika kuhifadhi unyevunyevu. Mtu anayetumia samadi usiku panakuwa kuna umande, asubuhi samadi ikikutana na ule umande inaweka unyevunyevu, hasa katika kipindi ambacho mvua hazitakuwa zinanyesha mfululizo katika kipindi cha kunyesha kwa mvua. Tatu, mtu anayetumia samadi akija akitumia mbolea za viwandani anafanya vizuri zaidi kuliko mtu ambaye anaamua kupanda katika eneo ambalo la kimchanga. Sasa tunakwenda katika sheria yenyewe ya mwaka 2001, sheria iliyotungwa kwa ajili ya kusimamia sekta ndogo ya pamba, ambayo ilihuishwa kwa kuwa na kanuni za mwaka 2011, na kanuni hizi ziko 10. Mazungumzo tutakayofanya siku ya leo hapa, ukiacha haya mazungumzo ya awali ambayo nimeyatoa hapa, mazungumzo yatajikita katika hizo kanuni 10. Wananchi, sasa hivi mnavuna pamba. Kanuni tunazozungumza hapa, na kanuni ya kwanza ambayo iko ndani ya sheria yenyewe inakutaka mkulima ukimaliza kuvuna mazao yako, kwa maana ya pamba, moja kwa moja kazi inayofuata ni maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo kazi ya kwanza inayofanyika na ambayo ni kanuni ya kwanza ni kung'oa maotea yote na kuondoa masalia yote yanayotokana na zao la pamba katika shamba lako. Kanuni hii na sheria hii inakutaka uhakikishe kwamba unang'oa na sio kukata maotea na kuyapeleka katikati ya shamba na kuyachoma moto. Mantiki yake ni hii ifuatayo: usipochoma moto majani haya na pamba hii ambayo ni masalia sasa na mabaki, itamaanisha kwamba unahamisha matatizo ya magonjwa na wadudu kutoka msimu mmoja kwenda katika msimu unaofuata. Wako wadudu wa aina tatu ambao wanasumbua sana katika pamba na wanawatesa sana, na gharama yake ni kubwa kama utatusikiliza. Wa kwanza anaitwa funza, wa pili anaitwa chawa jani, wa tatu anaitwa kangambili. Kangambili wanafuatana hivi, wanakwenda namna, wanakwenda moja kwa moja kwenye vitumba, wanaingia mle ndani, wanatapika mle ndani, wananyonya ule utomvu ulioko kule ndani. Pamba ikija kutoka hapo, ukiangalia inatoka rangi ya manjano. Huyu chawa jani yeye ni mdogo sana, anakwenda katika mmea, anatafuna majani, anafyonza ule ute ulioko mle ndani. Mwisho wa siku ukija kuangalia pamba yako inaonekana kama vile ulichukua maji ya moto ukaenda ukachoma majani yale. Haipendezi. Na kama ukumbuki vizuri, majani ndicho kiwanda cha kutengenezea chakula cha mmea. Tukote mpaka hapo wananchi. Kwa hiyo sheria inakutaka uchome moto. Usipochoma moto, uwe na hakika kwamba utashindwa kukabiliana na magonjwa ya aina mbalimbali ambayo yanashambulia zao la pamba. Utaratibu unakutaka baada ya kuchoma moto uandae shamba lako vizuri, litulie, lipoe. Na hapa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba ama unatumia jembe la mkono au jembe la kukokota na ng'ombe, tutaonyesha hapa, au trekta kama uwezo unakuruhusu. Atakayefanya kwa mashine kama trekta atafanya eneo kubwa zaidi, kwa sababu uwezo wa binadamu sio mkubwa kama mashine au wanyama. Atakayefanya kwa kutumia ng'ombe atafanya vizuri zaidi, kwa sababu ng'ombe ana uwezo mkubwa kuliko binadamu. Lakini kama familia, wale ana familia wanaweza akatumia hata jembe la mkono ambalo sehemu kubwa ya watu walioko mbele yangu wanafanya. Ukishalilima vizuri shamba lako, linakaa unalituliza. Sasa tunazungumza habari ya samadi. Kwa hiyo kazi itakayofanyika kuanzia sasa baada ya semina hii ni kuanza kuisogeza mbolea yako karibu na shamba lako. Mbolea ile unapoisogeza pale, iweke katika eneo la shimo na hakikisha kwamba unaweka majani juu, ili majani yale yazuie jua lisichome moja kwa moja. So jua likichoma moja kwa moja, virutubisho vilivyoko katika samadi ile vinapotea. Kwa hiyo umadhubuti wa samadi ile unapungua.
Na kila wakati kuhakikisha kwamba unamwagia maji kwa kutumia water can au kwa kutumia ndoo, unanyunyizia maji pale ili samadi yako ioze vizuri na ifikie katika ngazi ya mboji au inayofanana na udongo. Baadaye tutaonyesha vizuri namna ya kutumia samadi hiyo katika mazingira ya sasa. Lakini wakati wa kwanza kuchimba mashimo, tutatumia kamba ambazo zitaletwa katika mtaa wa kwenu. Jembe hili ni kubwa sana ndugu wananchi. Ukisema unachukua hili jembe lote hili unakwatua, na nyinyi Mungu amewabariki mna afya nzuri. Waangalia wakina baba, waangalia wakina mama, waangalie vijana, wote afya zao ni nzuri na miili yao ina shukurani. Ukitumia jembe lote hili, ukikwatua na ukatumia nyimbo, ukaanza kupiga shimo hapo, utakuwa huchimbi shimo, unachimba kaburi la mbegu. Kwa hiyo mbegu itakaa mle ndani itashindwa kutoka. Unashauriwa kwamba utumie kona ya jembe au kona ya jembe, na kona hii inatosha kabisa, kwa sababu shamba lako litakuwa limeshatifuliwa, shamba lako litakuwa limelimwa. Kwa hiyo ukidonoa tu utaona unapata shimo zuri tu linalotosheleza na kukidhi haja ya kuweka mbegu ndani yake. Sasa mkulima atatuonyesha jinsi ya kudonoa. Twende na mimi nitamuongoza. Twende. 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 Pigeni makofi tafadhali. Tunachukulia kwamba samadi yako utakuwa umeshasogeza katika maeneo haya. Katika hali ya kawaida mmezoea kuchukua samadi na kuisambaza eneo lote hili hapa. Wazo tunalokuja nalo, kwa sababu elimu hii itakaposambaa, watu wengi watakuwa wamehitaji mbolea kwa maana ya samadi, samadi itaadimika. Kwa hiyo tunakushauri kwamba huo unachukua viganja vyako viwili unatumbukiza katika shimo hapa, na samadi tunayozungumza hapa ni ile ambayo imeiva, sio ile ambayo inatoka unaikuta inatoa moshi, ambayo imetoka zizini moja kwa moja. Hiyo haitafaa, itatakiwa uiweke katika shimo kama nilivyosema, uweke majani juu yake. Twende. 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 Pigeni makofi. Kwa baba anaweza akatangulia akapiga mashimo kwa kutumia kona ile ya jembe kama nilivyosema. Halafu unachukua mbegu zako tano. Hebu sema tano. Hebu sema tano. Sasa zitatakiwa zibakie mbili kama inavyoonekana hapa. Lakini kwa nini unapanda tano? Unapanda tano kwa sababu mashine haina uwezo wa kujua mbegu bora na mbegu bora zaidi. Yenyewe inajua tu mbegu hizi ni mbegu zinazofaa. Aliyepata uwezo wa kuja kuona kwamba ni mbegu zipi zibaki, kwa maana ya miche ipi ibaki, ni wewe mwananchi mkulima. Kazi ya kwanza, ukiweka tano, wakati umechimba shimo limekuwa kubwa sana na ukatumbukiza mbegu zako mle ndani, wakati wa kutoka kama ziko mbili tu, zitashindwa kuweza kusukuma udongo na kutokeza kwa nje. Kwa hiyo ukiwa na mbegu tano zitajenga mshikamano, na ukiangalia katika shamba lako wakati wa kuota utaona nyufa ndogo ndogo zimejitengeneza katika ardhi yako. Twende. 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 Ataonyesha jinsi ya kufukia au kurudisha udongo. Twende. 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 Sasa unaweza ukaangalia haraka haraka kwa sababu kwani ni kitu gani hapa kipya tumefundishwa hapa? Mbona huwa tunafanya hivyo? Nyie mnafanya kwanza mnachimba kaburi, alafu wakati kurudisha udongo mnaimba na nyimbo, unasiriba, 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 unasiriba. Jua likiwaka na mvua imenyesha hapo, mbegu ikipandisha hivi haitoki, ikijipandisha hivi haitoki. Na kama unabisha, nenda kaangalia maeneo yote ambayo mbegu zitakuwa hazikuota, fukua kwa ndani, utakuta kitu kimetoka kama mnyoo. Hebu sema mnyoo. Maana yake ni kwamba mbegu ilijitahidi kutoka ikashindwa kutoka. Muda wa kutoka ardhini ukiisha, basi. Sasa baadaye kelele itakayotokea hapa ni kwamba utasikia wananchi wanasema mbegu mliotuletea safarini ni feki. Ndio maneno haraka haraka unakimbilia hapo. Tunazungumzia utafiti. Hebu sema utafiti. Hebu sema utafiti. Hebu sema utafiti. Hapa mmoja ya vitu vinavyosababisha mbegu zisiote ni shimo kuwa kubwa na refu, na hiyo habari ya kusiriba, na hiyo habari ya kuweka miche miwili, mbegu mbili. Mbegu mbili haziwezi kusukuma udongo. Kwa hiyo haya yote ni mambo madogo madogo, lakini mambo madogo madogo yakiungana hivi Yanakuwa makubwa, na kwa hiyo matokeo hayawezi kuwa kama tunavyosema wenzetu wanapata kilo 2500. Baada ya muda mbegu zitaota, na zikishaota, kazi inayofuata, cha kwanza, hakikisha kwamba hapa katikati huweki mazao mengine yoyote yale. Ni sehemu ya kanuni. Umepanda pamba hapa, usitoke tena ukachukua na mahindi ukapanda humo, na karanga ukapanda humo, ukachukua na bamia unapanda humo. Haya mazao mengine haya, wadudu wanaoshambulia haya mazao wanashambulia na hii pamba hapa. Kwa hiyo kinakuwa ni kichaka pale. Kwa hiyo unashauriwa kwamba usichanganye mazao, na hii ni kanuni inayotawala jambo hili. Ukiweka mazao ya aina mbalimbali humu ndani, uwe na hakika kwamba hutapata. Mwenzako atapata vitumba 30, 40, vinaweza kuenda mpaka 50, lakini utashangaa wewe uliyechanganya mazao unapata vitumba 5 tu, habari imekwisha. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hatua inayofuata sasa, ndugu wananchi, ni hatua ya kitu kinachoitwa palizi. Umefanya kazi yako vizuri, palizi nayo ni issue. Hebu sema ni issue. Hebu sema ni issue. Kuna palizi za aina mbili, palizi nzuri na palizi ya hovyo. Pamoja na palizi, pamoja na kupiga dawa, pamoja na kuvuna. Ni kweli pamba itakuwa imetanuka na nafasi hii itakuwa imefika mahali itapotea, lakini kutakuwa kuna kimchirizi ambacho ukipita taratibu hivi hudondoshi vitumba. Tuko wote? Hudondoshi vitumba. Lakini kama umekaa unafanya palizi iko kule, hebu angalia ile ya kwanza tulipoanzia. Sasa sijui hata vitumba vyenyewe kama vitapona. Tutaona tutakapofikia katika hiyo hatua. Hapa unachozungumza ni kwamba shamba lote litakuwa linaonekana hivi linavyoonekana. Kwa hiyo unaweza ukacheza na mstari, nikarudi huku, nikamaliza nikarudi huku, nikatoka huku nikarudi huku, na nafasi ya kutosha. Na palizi zikishapita mbili tatu, hata kama pamba itakuwa imeshasongana, yenyewe itazuia magugu mengine hawezi kuendelea. Baada ya siku 14 kuota pamba yako, lazima upunguzie na uache miche ibaki miwili kama inavyoonekana hapa. Nayo hiyo ni kanuni. Ukiacha kufanya baada ya siku 14, umeondoka hapo umekwenda zako Maswa kwenda kumsalimia shangazi, ukakata siku 10 mle ndani, imekula kwako. Mwenzako baada ya siku 14 amechukua. Kwa maneno mengine ni kwamba ukiacha kung'oa mapema, kwa maana ya kupunguzia, kuna pasenti unapoteza, nayo hiyo ni issue. Kwa hiyo ukija wewe baada ya siku 14 pamba imeota, tuichukulie kwamba miche yote mitano, kwa maana ya mbegu zilizowekwa ndani zimeota. Unayo kazi sasa ya kutathmini na kuangalia vizuri ni miche ipi inaonekana kwamba inapendeza. Kwa hiyo utakachofanya pale ni kuangalia miche ambayo inaonekana kwamba ina afya nzuri, ambayo imenawiri vizuri. Hiyo ndiyo inaokidhi hiyo haja ya kuachwa katika shimo. Wakati wa kung'oa uwe mwangalifu, kwa sababu mbegu zinaangukia mahali pamoja. Inawezekana usiku mvua ilinyesha. Wakati wa kung'oa ukivuta hivi, badala kuja mche mmoja unaona kitita chote cha mbegu tano kinatoka. Kwa hiyo unatakiwa uzuie kwa mguu au kwa mkono na kuchomoa ile miche ambayo unajua kwamba hii haifai kukaa hapa. Ikikaa baada ya siku 14, miche hiyo ambayo mitatu itaondoka na ambayo hatimaye itakwenda inageuka inakuwa magugu, inakula chakula hapa. Na hii miche miwili ambayo hatimaye itabaki inadhoofika kutokana na miche mitatu iliyoondoka. Vikija vikichanganyika na nyasi, pasenti imepungua. Nisikize vizuri mwananchi, tunachozungumza hapa ni namna ya kusogea sogea kwenda kwenye kilo 2500 katika ekari moja. Kuna watu mpaka sasa hivi tunavyozungumza wanapata kilo 1400. Wakitumia jitihada maana yake watakwenda mpaka 2000. Haijalishi kama tumefika Yerusalemu, issue ni tuko njiani kuelekea Yerusalemu. Haijalishi tumekwenda tumekosea njia, hiyo sasa ni issue. Lakini kama tunataka kwenda Bariadi, je, hii barabara inatufikisha? Sisi tunakuelekeza hapa barabara itakayopeleka kwenye 2000, 2500. Sasa palizi kama nilivyosema ni issue. Nasimama katikati hapa, utaangalia mikono yangu na utaangalia ninavyokwenda huku narudi huku na kwenda huku. Nafasi hii inatosha kabisa. Sasa nikitoka huku narudi huku, kutakuwa na nafasi kama hii hapa.
Nikitoka huku na kurudi huku kuna nafasi kama hii hapo. Kwa hiyo pamba yako itaendelea vizuri tu, tena majaribio yamefanyika hata kwa vipimo ambavyo ni vidogo vya chini kuliko hivi, na imefanya vizuri. Sasa naanza.
Tunapoangalia hapo, mnaona anasogeza udongo kando kando ya mashina. Lengo ni kuipa uimara hiyo mimea, lakini pia kukusanya ile rutuba katikati kando kando ya mimea. Hata mvua zikinyesha, unyevu unabaki pale ambapo pametimuliwa.
Asante sana, asante sana wananchi. Sasa jembe kazi yake ni kukusaidia tu katika kukamilisha zoezi lote la kupalilia. Usisahau majani yakibaki hapa ndani, kuna miche mitatu uliiondoa, umeipeleka pembeni, umeweka katikati hapa. Na usipofanya hivyo, maana yake na yale majani yatakayoota pale nayo yatakula chakula, pasenti inapungua. Sasa nakuonyesha palizi ya hovyo. Hebu sema ya hovyo. Ya hovyo. Hii wala tusilaumu wanabariadi, inatokea nchi nzima. Na hili ni kosa, tukiweza kusahihisha hilo tu. Kwa hiyo nimekwambia palizi ni issue. Hebu sema palizi ni issue.
Palizi ni
Niangalie walio wengi, wewe utakumbuka tu unavyopalilia, utaona hicho utakachofanya hapo, utajua ndio yenyewe hiyo.
Unaona anachokifanya hapo mtaalamu ni kwamba anaondoa udongo kando kando ya mimea. Matokeo yake hata mizizi inakuwa nje. Tukumbuke kwamba mimea inachukua chakula chake ardhini kupitia mizizi. Kwa hiyo kule unapoondoa udongo kando kando ya mashina ya mimea, unaifanya ikose ustahimilivu.
Asante sana kiongozi. Maanake umeitengenezea. Sasa ile samadi yako kwa ile baba yule alikuwa anafanya hivi anaweka. Nayo ile rojo yote inaondoka inakuja huko kwa sababu umetengeneza na mifereji. Kisa na mkasa, nataka nimalize haraka alafu niende zangu mimi bwana, sitaki kuchukua muda wako. Haraka haraka haina baraka. Watoto wako wanataka wavae sweta wakati wa baridi. Mke wako anataka kuvaa vizuri. Wewe mwenyewe unataka, kuna sabuni, dawa za meno na vitu vingine. Gharama za aina mbalimbali. Utawezaje? Unahitaji vyombo vya usafiri na kadhalika. Unakwenda unarusha mbegu hivi, unarusha mbegu hivi, unasema tutakutana wakati wa palizi. Unakuja unaparua parua dakika mbili, unaondoka unakwenda zako. Na watu wanakuangalia na watoto wanakuangalia, wanaona huyu baba huyu vipi? Tulia. Kaa katika shamba lako, simamia. Kila wakati ukiona nyasi zimetokea, ondoa. Unazunguka, unaangalia, unatoka. Palizi hii ya kuparua namna hii inaondoa rojo lote. Kila wakati unapalilia, rudisha udongo, rudisha udongo. Hata atakapokuja mkulima mwenzenu, atakapoonyesha mfano wa namna ya kupalilia, utaona chombo kile kitakachotumika pale kimetengenezwa kwa namna ambayo kila wakati kinarudisha udongo kwenye mimea. Mizizi unaiacha inakaa pale, inapigwa na jua. Alafu unategemea kwamba utapata matokeo yanayofanana na mwenzako ambaye amelima na kupalilia kama ilivyo. Haiwezekani. Huko kote huko tunakopita huko, tukishafanya vizuri kwenye pamba hapa, uwe na hakika utaelewa haya mambo yote. Issue hapa ni kuchaji betri. Hebu kila mtu kamata hapa. Hebu sema betri.
Beteli, Beteli, Beteli.
Sema betri. Sema betri. Kila mtu anachaji. Leo tumekuja kuchaji betri kupitia semina. Unarudisha, unarudisha, unamaliza. Sasa njoo kwenye palizi ya hapa. Hapa ulisema hivi, narusha mbegu, narusha mbegu, tutakutana wakati wa palizi. Wakati wa palizi ndio huu. Unisikiliza vizuri mtu wa Mungu. Wewe umeamua kwa maana huendi kimpangilio na mambo yako yote yanakwenda bila mpangilio. Sasa niambie unafanyaje hapa? Hebu niambie. Sasa tunaanza palizi kwa sababu si ulirusha hivi ukarusha hivi. Sasa imeota hivyo hivyo. Sasa na palizi yake sasa angalia. Hebu sema kioja.
Kioja.
Hebu sema kituko.
Kituko.
Ndio hii. Shehe akipita anakuona. Imamu akipita anakuona.
Watoto wa shule wanakwenda shule, wanapita, wanakuta unaruka hivi. Anapita mchungaji anakuona, akija mkuu wa wilaya naye anakuona, akija mkuu wa mkoa anakuta unarukaruka. Watu wakikudharau au kukuheshimu, wanachoangalia ni kaka yako. Hebu sema kaka yangu.
Kaka yangu.
Naruka. Wanakaa. Yaani hiyo tu anasema Mreja, hapa tumepatikana. Na kibaya umkute sasa na kiongozi wa kijiji au kitongoji au mtaa anafanya hivi, au mtaalamu ambaye amekwenda mpaka sokoni yuko anaruka hivi. Mtu huyo tunamtizama kwa jicho la dharau na bila ya heshima. Baada ya hapo, ndugu wananchi, tunakuja katika shamba letu, kwa sababu kipimo hiki cha sentimita 90 tumeachana nacho. Sasa itakuwa sentimita 60 kwa 30. Hicho ndicho tunachosisitiza. Huu upana huu utakupa miche 22,222. Huu upana huu na huu urefu huu tunaouona hapa utakuta miche 44,444 mara mbili. Ukizingatia haya tunazungumza hapa, uwe na hakika naongea na wakina Dangote, yaani matajiri wakubwa sasa, kwa sababu utakapoona mfano wake baadaye utashangaa watu wote watakuja watafanya kazi hii. Pakiwa na hela inatembea hapa kwenu, utaona wawekezaji wanakimbilia hapa. Kazi inayofuata sasa ni ya kuangalia katika shamba lako kama kuna dalili zozote za wadudu waharibifu. Kama ukiona kwamba hakuna wadudu humu ndani, usipige dawa. Utapiga dawa pale tu unapoona kwamba kuna dalili za wadudu waharibifu. Utapewa bomba kama hili, utakuja utapewa na dawa. Na safari hii wananchi hatutawaacha mwende wenyewe, tutawashika mkono kama tunavyomshika mtoto mdogo mkono, akatishe barabara asije akagongwa na magari. Safari hii baba, hatutawaambia nendeni mkapande, alafu sisi tutakuja kuangalia mlivyopanda, alafu tunarudi tunakuta wote tumeshaharibu. Safari hii tukizama tunazama wote, tukiibuka tunaibuka wote. Huo ndio msimamo wa bodi. Safari hii mlikolala ndiko tulikoamkia, mlikokuwa mnafua na sisi tulikuwa tunaanika.
Ī balīmhayo.
Lakini kubwa zaidi ni kuangalia asubuhi unapoamka kama kuna umande katika shamba lako.
Nīmasawa
Hii dawa inachanganywa na maji, maji yakikutana na maji ni maji double double. Kwa hiyo kama kuna umande, maana yake ni kwamba dawa hii umadhubuti wake unapungua. Kwa hiyo dawa itakuwa hafifu. Dawa nzuri bora ni dawa ambayo inaua wadudu. Kama hawapi hiyo dawa, mtaanza kelele hapo, utasikia naambiwa ni feki na majina mengine mengi.
Malako alīmo
Nachosema, kama umeamka kama hivi leo hakuna umande, piga dawa hata kama ni saa 12.
shene.
Lakini kama kuna umande, subiri kidogo mpaka saa 1:30, saa 2, utakuwa kumenyauka, utaendelea. La pili, utaangalia pia upepo unaelekea wapi. Ataonyesha mfano hapo. Haya, angalia, angalia upepo, angalia upepo, angalia upepo. Na uone tena hapo unajionyesha wazi wazi. Unatoka wapi na kwenda wapi. Kwa hiyo nikiona mimi upepo unakwenda huko, nasogea katika shamba langu mpaka mwisho. Nasimama hapo. Dawa ya kwanza itakwenda kwa jirani, au kama kuna kichaka itakwenda pale. Kwa kama kuna wadudu wanajificha mle, wataathirika pale kutokana na hii dawa. Pili, hii dawa ni sumu. Na hii sumu hii utaki wewe unapokwenda kule inakuja ndio inakupiga wewe. Kwa kama upepo unakwenda huko, wewe kila unapokwenda huko mbele utakuwa unakwenda kwenye sehemu ambayo haijapata dawa. Vaa koti lenye mikono mirefu kama hii ya huyu kiongozi hapa. Unafunga na kamba hapa. Unaweza ukachukua raba bendi zile ambazo zinafungia noti, kwa sababu kwamba wakati huu umekubali, unafunga hapa, unafunga hapa. Mtu akikuangalia hivi anajua huyu mtu ana akili. Okay, unaweza kusema ninahitaji barakoa. Na barakoa ni ile ambayo inatoka kidogo hivi na mimi inakuwa kama loudspeaker. Na wadudu na wao wakipigwa na jua wanahama, wanakaa chini ya majani. Tuko wote wananchi. Kwa hiyo kama ni saa 6 za mchana, wewe utaona peupe hivi.
Wewe unakwenda sasa unabatiza. Unabatiza, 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 unakwenda. Wadudu wamebana chini ya majani. Kelele itakayotoka hapa, TCB, bodi ya pamba, mmetuletea mbegu hapa fake, mmetuletea na dawa fake. Kumbe fake ni utaratibu wa kusimamia. Nielewe vizuri. Mimi nafurahi mmetulia vizuri, mnanisikiliza. Yaani kama tusipoelewana katika kitu hiki, kila mmoja anapenda kumsukumia mwenzake. Wakati wa kupiga dawa, angalia hapa, kuna kitu kinaitwa nozo. Hebu sema nozo. Hebu sema nozo.
Nozo. Nozo.
Sijasikia watu wengi namna hii jamani, mnaacha hebu sema nozo.
Nozo.
Hii nozo imetengenezwa kwa namna ambayo inapiga juu, inapiga chini. Ikipiga juu itakaa hivi. Ikipiga chini itakaa huku, itageuka hivi. Angalia mkono wangu unavyokwenda na angalia ninavyokwenda kupiga juu na chini. Kwa hiyo sasa tutabadilisha. Mimi badala kuwa mwalimu, mimi nitakuwa mwanafunzi na nyinyi wananchi mtakuwa walimu. Kwa hiyo mtakuwa mnaniongoza mimi kwa kusema juu chini, juu chini.
Juu chini, juu chini, juu chini, juu chini, juu chini, juu chini.
Sasa swali linalofuata, je, zoezi kama hili litarudiwa lini tena? Haya maswali ni maswali ya mtu mwenye akili. Hebu sema mwenye akili.
Mwenye akili.
Kwa sababu mnisikize vizuri wananchi, kama hakuna dalili zozote za wadudu katika shamba lako, huna haja ya kuendelea kupiga dawa. Nyewe unatoka umemwona Stanley kule anafanya hivyo, unasema hivi na mimi nakwenda kupiga. Hebu nisikize, hujanielewa. Unamkuta Runeja pale anameza alu, kapima kaambiwa una malaria, anameza. Unasema na mimi nataka kuzuia malaria isinipate, nipatie na mimi alu nimeze. Unajua aisee, hapa kuna shida. Hawa wadudu wataota usugu. Wakiota usugu, maana yake ni kwamba wakipiga dawa, unakuta yule funza anatanua yuko hivi. Yuko hivi. Baadaye kelele inakuja hapa. Hii dawa mlioleta hapa ni fake. Haifanyi kazi. Yule mdudu anaitwa chawajani. Ni kadogo hivi, kadogo sana. Wakati mwingine ukigusa hivi kanakimbia kanaruka. Yule ndiye ambaye anafanya pamba yako inaonekana iko kama imemwagiwa maji ya moto. Dalili zinaonekana za wadudu, piga dawa. Na kama tulivyosema, jirani yako ukimwona hachukui hatua kama hizi, piga kelele, mwite mtendaji. Mwambie mtendaji, mimi kuna mtu anataka kuletea shida hapa. Kwa sababu wewe unaweza ukafanya hivi unavyofanya, lakini jirani. Na nasema kwamba kila mtu ahakikishe kwamba huchanganyi mazao. Kama ni mahindi, hatusemi kwamba usilime sehemu ya pembeni. Tunachosema ni kwamba humo humo huwezi ukachanganya mazao. Tuko wote wananchi, tumeelewana katika hilo? Sasa tunakwenda kwenye kuvuna. Sasa kuvuna nako ni issue. Hebu sema ni issue. Peleka mikono mbele. Peleka mikono mbele kama unavyoweka. Peleka mikono mbele. Rudisha nyuma. Peleka mbele, rudisha nyuma. Peleka mbele, rudisha nyuma. Peleka mbele, rudisha nyuma. Jipigeni makofi. Sasa kuna mtindo unaitwa kumba kumba komba komba. Inaitwa express. Hebu sema express. Haya, twende haraka haraka, fanya haraka, fanya haraka. Wote fanya haraka, viongozi fanya haraka. Haraka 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 haraka. Hiyo mbovu, sema mbovu. Hiyo mbovu. Ukifanya hivyo na maganda na vitumba na takataka na uchafu unaingia. Na hatua hii ni hatua ambayo inakamilisha jitihada zako. Andaa chumba chako vizuri ambacho utafikishia pamba yako. Yule mdudu yule tunasema anakwenda kunyonya kule ndani kwenye kitumba, anatoa pamba inakuwa manjano. Ile manjano tunaanzia kule kule shambani, unaanza kutoa, unaiondoa, unaweka pembeni. Sasa kama unafanya hii ya Coco Express haraka namna hii, na maganda yanaingia humo na nini, mnakwenda mnachanganya na udongo, mnachukua na mchanga, mnachukua na mafuta ya kenge, mnachanganya humo ndani. Unamaliza unasema mpata mpata, ikinyesha na mvua unaona raha. Ili nini? Uzito uongezeke. We. Maana yake nini? Maana yake inaingia kwenye mashine. Wengine wanaweka mpaka mawe. Wakishaweka hivi inakwenda kukwamisha mashine kule. Vyuma vinavunjika kule na mikanda inakatika kule.
Ikishamalizwa, yule mwenye kiwanda anakwenda kuleta mafundi, anakwenda kuleta mikanda na vyuma vingine vinakwenda kuletwa, anaweka. Anaingia gharama anayotumia mamilioni. Yeye gharama anayoingia anaihesabu ni sehemu ya gharama za uzalishaji. Atakaye kwenda kubambikizwa na kufidia gharama hizo ni mtu anaitwa mkulima, kwa kumpa nusu ya bei ambayo mkulima mwingine amepata. Mifuko kama hii ya Kisandros MSM, sema Kisandarusi. Hii ni hatari, ni mbaya mbaya, haifai kabisa. Inatoa nyuzi ndogo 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 ndogo, zinaingia zinachanganyika na pamba. Ikifika sasa Ulaya kule wanakonunua sasa, ambapo wananunua pamba yetu hii, inafika kule, ikiingia kule inachanganyika. Akitengeneza kwanza nguo inaanza na nyuzi nyuzi, alafu baadaye ndio inatoka nguo yenyewe. Kama ni nyeupe unakuta umepita mchirizi wa kijani, kisa hii mifuko. Chema cha juza, kibaya cha jitembeza. Na ukimwona mwenzako anafanya mambo haya kipuzi puzi tulizungumza hapa, mgombeze. Mwambie wewe bwana, hivyo unasikia kitu kinachozungumzwa? Semina leo imekusudia kukuondolea ujinga katika kichwa chako na kuweka fikra ambazo ni sahihi katika kichwa chako. Mtu aliyejifunza mambo anakuwa na badiliko la ghafla la kitabia. Akija mkuu wa wilaya hapa akiwaambia kitu mumsikilize. Akija mkuu wetu wa kilimo anayeshughulika na mambo ya kilimo akiwaambia kitu mumsikilize. Akija hapa mtendaji wa kata au mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji au diwani akiwaelekeza jambo mumsikilize na mumtii, kwa sababu wao kazi yao ni kuonyesha njia. Akija mkulima wa mfano kama huyu, kama atakavyoonyesha mfano jinsi ya kulima pale na jinsi ya kupalilia pale kwa kutumia jembe, mumsikilize. Haya majina wewe utakwenda kuangalia mwenyewe pamba yako ilivyoota, utajua unaingia kwenye kundi lipi. Habari imekwisha. Naomba tusimame juu kabla hatujafundishwa jinsi ya kutumia jembe. Simama juu watu wote. Sisi wananchi wa Bariadi tunakiri kwamba tumepata semina ihusuyo kilimo bora cha pamba. Aidha, tumejifunza kuhusu sheria na kanuni zinazotawala zao hilo na kuleta tija. Tunaahidi huko tuendako tutakwenda kufanya na kuzingatia sheria, kanuni na mafunzo haya, na endapo mmoja wetu atapotoka asifuate mafunzo haya, basi sheria ichukue mkondo wake. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji, mimi sina la ziada. Ni kushukuru sana kwa kutegea sikio na kutazama kipindi hiki maalumu kabisa ambacho kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Bodi ya Pamba hapa nchini Tanzania. Makusudi makubwa kabisa ya serikali ni pamoja na kuhakikisha kuwa uzalishaji na tija vinaongezeka katika zao la pamba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka msisitizo mkubwa kabisa kuhakikisha sekta ya kilimo inaendelea kuimarika. Kadhalika, Waziri wa Kilimo hapa nchini Tanzania Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amekuwa akisisitiza kwa kiasi kikubwa kabisa tija na uzalishaji. Lakini Bodi ya Pamba imevalia njuga sasa jambo hili ili kutekeleza wajibu wake iliyopewa na serikali kuhakikisha kuwa zao la pamba linaongezeka uzalishaji na kufikia sasa yale matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kufikia tani milioni 1 ya uzalishaji wa pamba. Na ninaamini kabisa mtazamaji, kutoka uzalishaji wa tani zisizozidi 300,000 za pamba hapa nchini Tanzania, milioni 1 inakwenda kufikiwa kama ambavyo serikali imekusudia. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali. Hadi wakati mwingine.